Nitakuwa mfano mzuri kwa watu wote, kuwa jasiri, mtulivu wakati wa hatari, sitakuwa na dharau au dhihaka, kuwa mvumilivu na mwaminifu na kujali ustawi wa wengine kimawazo na kimatendo pia. Za idara yangu, chochote nitakachokiona au kusikia ambacho ni kwa mujibu wa sheria za nchi, ndipo siri itakapofichuliwa ili kutekeleza wajibu wangu. Siruhusu chuki, uhasama, urafiki viathiri uamuzi wangu. Sitakubaliana na uhalifu na kuwa na huruma ya mashtaka kwa wahalifu.
Kwa kuwa uchunguzi wa makosa ya jinai yanazalisha kesi zinazokwenda mahakamani na kesi hizo hufanywa na jeshi la polisi. Kwa sababu hiyo, jeshi hili lina jukumu la kushughulikia chunguzi la uendeshaji wa mashtaka dhidi ya makosa yanayohusiana na bidhaa bandia. Kwa sababu hiyo, kuwajengea uwezo jeshi la polisi katika mafunzo haya ni jambo muafaka na muhimu sana katika kuimarisha udhibiti wa bidhaa bandia nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, kupambana na bidhaa bandia kunahitaji nguvu na ushirikiano mtambuka wa taasisi zaidi ya moja. Ndio maana kwa mujibu wa kanuni za alama za bidhaa bandia za mwaka 2008 kama zilivyorekebishwa, jeshi la polisi ni miongoni mwa taasisi zinazounda kikosi kazi cha kudhibiti bidhaa bandia. Taasisi nyingine zinazounda kikosi kazi hicho ni Shirika la Viwango Tanzania TBS, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG's Chambers, Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA na Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ya Jinai DPP. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, hadi sasa watu wengi tutakuwa tunajiuliza bidii zote hizi ni kwa ajili ya nini? Tunapenda ifahamike kwamba udhibiti wa bidhaa bandia ni sehemu muhimu sana ya uimarishaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Uchumi jumuishi unaotegemea viwanda hauwezi kupatikana kirahisi kama soko litakuwa limejaa bidhaa bandia. Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi imara wa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imejizatiti kujenga uchumi wa viwanda. Sisi Tume ya Ushindani, polisi na taasisi nyingine kwenye kikosi kazi hicho ambacho nimeshakitaja ni wadau muhimu sana katika kufanikisha azma hiyo. Wote kwa pamoja, mmoja umoja na kwa ujumla wetu, tushirikiane kwa mujibu wa mamlaka tulizopewa kisheria katika kupambana na bidhaa bandia na kufanikisha azma ya uchumi wa viwanda nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, FCC kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumeweza kutekeleza operation mbalimbali za kudhibiti uhalifu unaohusisha bidhaa bandia kama Operation Mamba zilizoongozwa na TFDA, operation za Interpol kama vile Operation Wipe Out pamoja na operation za mikoani na mtaani za kudhibiti bidhaa bandia zilizoongozwa na Tume ya Ushindani.
Ya biashara ya bidhaa bandia ni makosa ya jinai na kwamba hivi sasa ulimwengu umepiga hatua kubwa katika maendeleo ya sayansi na teknolojia kiasi kwamba sasa makosa haya ya biashara ya bidhaa bandia pia yanahusiana kwa kiasi kikubwa na makosa ya uhalifu wa kifedha, kwa maana financial crimes. Kuna uthibitisho wa kiutafiti kuwa biashara ya bidhaa bandia inahusiana na kufadhili uhalifu wa kimataifa. Jarida la Interpol Trafficking and Counterfeiting Casebook.
La mwaka 2014 limeelezea kwa undani changamoto zinazoikabili dunia katika mapambano dhidi ya biashara ya bidhaa bandia. Katika maelezo ya utangulizi wa jarida hilo imebainishwa kuwa: mosi, uhalifu unaohusisha masuala ya biashara ya bidhaa bandia sambamba na usafirishaji haramu wa binadamu na madawa ya kulevya ni changamoto kubwa zinazovuka mipaka ya nchi zetu. Wahalifu kila kukicha wanabuni mbinu za kuzalisha na kusambaza bidhaa bandia. Biashara ya bidhaa bandia inaharibu sifa ya kampuni halali, inazikosesha serikali mapato halali na pia inawadhuru walaji kote ulimwenguni. Polisi kwa kushirikiana na mamlaka za kiserikali kote ulimwenguni katika operesheni mbalimbali imefanikisha kukamatwa kwa bidhaa bandia zinazohusisha bidhaa za matumizi ya kawaida, vyakula vya watoto, vifaa vya ujenzi, vipuli na vilainishi vya mitambo ya magari. Hii inadhihirisha kuwa changamoto ya biashara ya bidhaa bandia ni kubwa ulimwenguni, na sote kwa pamoja, yaani mamlaka za kiserikali na jeshi la polisi, tunalazimika kupambana na janga hili kwa ushirikiano na weledi mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, Jeshi la Polisi limejizatiti kufanikisha mapambano dhidi ya bidhaa bandia kwa kushirikiana na mamlaka husika. Jeshi letu tayari limeunda kitengo mahususi cha makosa ya kifedha, Financial Crimes Unit FCU, chini ya kurugenzi ya makosa ya jinai. Kitengo hicho kinaongozwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Afande Christopher Fuime aliyopo hapa leo. Kitengo kina jumla ya madawati sita likiwemo dawati la masuala ya miliki bunifu, Intellectual Property Rights IPR. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, kwa kushirikiana na kikosi cha polisi wa kimataifa Interpol, jeshi la polisi katika kufanya kazi na taasisi za utekelezaji wa sheria nchini zimeweza kuendesha mazoezi kadhaa ya pamoja ya kaguzi za kushtukiza za kukagua bidhaa hafifu, bandia na hatarishi nchini.
Ndio maana Mheshimiwa Rais Magufuli na serikali ya awamu ya tano inasema twende kwenye viwanda, viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Sasa tunapotaka kujenga uchumi wa aina hii wa uzalishaji wa bidhaa zenye thamani kubwa zaidi, ukakutana na bidhaa feki kwenye soko, malengo hayawezi kufanikiwa. Kwanza, bidhaa feki sifa yake kubwa huwa ndio bidhaa nafuu zaidi kupita bidhaa zingine. Kwa kila siku, na sisi kwa mfumo wetu tulioweka ni kwamba tunazuia uzalishaji ndani wa bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango, bidhaa bandia. Sasa ukiruhusu bidhaa bandia, kwanza hata zizalishwe ndani ya nchi, lakini ukaruhusu bidhaa bandia zitoke nje ya nchi zikaingie kwenye soko lako, maana yake hii ndoto na juhudi za kusema utajenga uchumi wa viwanda utakuwa unapoteza muda tu. Sasa hili mimi naliona ni kosa kama makosa mengine ya uhujumu uchumi, kwa sababu mwisho wa siku uhujumu uchumi si kwenye uhalifu tu. Ndugu yangu Fuime yuko hapa, sio uhalifu tu wa fedha kuibiwa benki, kuibiwa kwenye mashirika, kuibiwa mtu, lakini fedha nyingi zaidi inapotea kwenye bidhaa bandia, kwa sababu kwanza hata wananchi wenyewe wanatumia fedha nyingi kununua bidhaa ambazo wanaamini zitawafaa kwa mahitaji yao, lakini mwisho wa siku wanaishia kuwa wamepoteza hizo fedha. Kwa mfano, bidhaa za ujenzi bandia, ni rahisi sana kumuingiza mtu ambaye amekusanya mapato yake Kwa shida kwa muda mrefu kwenye kupoteza kila kitu. Ukatumia bidhaa za umeme bandia, ukaja umeme ukaunguza nyumba. Kwa sio bidhaa bandia tu kwa maana ya kwenye uchumi mkubwa wa nchi, lakini hata ukija kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja anaguswa na hasara kubwa ambayo inaweza kutokea kwenye bidhaa bandia. Bahati mbaya kibinadamu, wakati wote mtu akienda sokoni anafikiria kupata kitu nafuu zaidi, na wakati mwingine bila kujali ubora na uhalali wa bidhaa. Ni ubinadamu. Kwa mamlaka za serikali ndizo zenye jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba wananchi wake kwanza hawaingii kwenye hasara, hawaingizwi kwenye umaskini, lakini serikali yenyewe, kwa sababu msingi wa uendeshaji wa serikali na serikali iweze kutoa huduma zinazotakiwa, lazima kuwe na uwezo wa kukusanya mapato mengi zaidi. Lakini kupitia bidhaa bandia, bidhaa hizi kwanza mara nyingi huingizwa nchini bila kufuata mifumo halali. Waletaji wa bidhaa hizi kwa kujua kwamba ni bidhaa ambazo kisheria zinakinzana na sheria, mara nyingi hutumia njia ambazo si halali kuzifikisha kwenye masoko yetu. Kwa hapo serikali inaanza kupoteza mapato. Lakini pili, hasara mbalimbali zinazopatikana kutokana na bidhaa hizi, mapato mengi zaidi yanapotea. Kwa hiyo mimi niseme hiki mnachokifanya leo ni ndio ile dhana ya elimu wezeshi inafanya kwamba tujengeke zaidi. Na mimi nawapongeza sana tume yetu ya ushindani kwamba imelenga mahali ambako ni kwenyewe. Jeshi la polisi kila siku saa 24, siku 7 za wiki, siku 365 za mwaka wako barabarani kutizama nani anavunja sheria na kulinda wale ambao wanafuata sheria. Kwa unapowawezesha zaidi, haswa kanda hii ya wapelelezi ambao wao ndio haswa kazi yao kupita pita kwenye vipenyo vyote, manake kazi hii inaenda kuwa rahisi zaidi. Na mimi nafikiri lisiwe zoezi kwamba linafanywa leo alafu inasubiriwa baada ya miaka miwili mitatu, kwa sababu hata hao wenzetu wanaohangaika na biashara hii ya bidhaa bandia ni watu wakati mwingine wakubwa sana, wana uwezo mkubwa sana, wana mbinu kubwa sana, na kila tunapoboresha mbinu nao wanaingia kwenye mbinu mpya. Na sasa hivi tuko kwenye dunia ya mawasiliano ya kidijitali na teknolojia hizi za juu sana. Kwa mimi nadhani tusiishie tu kwenye kuwezesha kwenye dhana hizi za kwenye nadharia tu. Ikiwezekana twende kabisa wakati mwingine kupata uzoefu wa bidhaa bandia, vyanzo vyake, utengenezaji wake, aina yake. Na mimi nilikuwa nadhani wakati mwingine hata kwenye mafunzo kama haya tunaweza kuwachukua darasa hili tukalimwaga hata Mwanza tu kwa masaa 3 likaingia field. Mimi najua kwa uzoefu wao hawa watagundua mengi sana kwenye bidhaa bandia.
Wauaji wana syndicate, wamejipanga, wale wa kupiga mapanga, wale wa kusponsor mapanga na wale ambao wana finance. Sasa ukipambana na makosa haya pekee kama umejifungia kwenye chumba huwezi kushinda. Lazima ujiulize kwa mwenzako, bwana, kuna panga la aina hii, mpigaji nani? Atakwambia hili panga la fulani linakatia kwenye shingo linamaliza kwenye kichwa, unajua ni fulani, mnamkamata. Hili hapa la fulani kutoka Bariadi na kadhalika na kadhalika. Vile vile makosa haya ya ujambazi wa kutumia silaha, wakipiga tuseme labda Simiyu, wanakuja kula starehe Mwanza kwenye mahoteli mazuri na kufurahi.